If you're new here, consider subscribing. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support. So today is on a Thursday. I'm going somewhere. I'm going to take passion fruit. Naenda kubekisha keki ya birthday. It will be happening on Saturday near my small blow. So I decided, guys, we spend a day with you. I take you along, I show you aloud, and nikuonyeshe where I bake my cake here in Nyeri. Maybe you can love their product and buy from them. So guys, hope you'll enjoy the video. Give it a thumbs up, comment, leave a sweet comment, a sweet sweet comment. My son is here complaining, anataka tuanze safari. So guys, yeah, let's go together. So guys, I'm in the car heading to King'ong'o. Yeah. So guys, we are at King'ong'o Shopping Center. Yeah, sijui whether you can see the shops. Yeah, so now we are heading to the ni sasa ndio tunaelekea hapo kwenye tunabekia keki. Kwa hiyo shule inajiita Dexter College, walihamia hapa. So they are baking their cake here, but shule I think iko in town ndani. Yeah, it's quite a good place, but pameboeka. Nataka kuonyesha from here how the place looks like. Hey, mi story ya kuvlog bana, kwa inaniletea noma. Sijuangi story ya kuvlog man. Na feel weird when people are looking at me. Hajui nini nafanya. From here you can see the view. The view of Nyeri Town. This is how Nyeri Town looks like, guys. This is how Nyeri Town looks like when you're in King'ong'o. The first buildings mnaona pale, hiyo ni part ya Majengo, Majengo Nyeri. I also live in Majengo, guys. I know you don't know. Kuna cute buildings huko ndani, watu hawajaijua. And it's a safer place. Unajua inaenda ikidevelop nowadays, Majengo imedevelop sana. Watu hawajajua dhela. Naipenda kwa sababu iko town ndani, you don't have to struggle na fare na nini. So I love the place. And then wamepewa, sijui wanakuwa wamejipia hizi nyumba zinaambiangwa ni watu wanakuja wanajipia. Hii ni ya serikali, hii part ni ya serikali. They just build their houses. Huko chini mnaona, and then kuna river Chania hapo chini kabisa. Yeah. Sijui one day twende to swim. What I'm saying, yani kama hapa hakuna mtu anaown hii ploti. So people are just risking and building their homes here kwa sababu hawana choice, wanakuja wanajenga. I think it is owned by the government. Mi sijui, I don't know, building and they are planting vitu huku. I don't know how watu wanakuja. So you see the kind of house wamejenga huku ni for si permanent house, ni just kushikilia tu, just to find somewhere to kukaa, unaona? Let me zoom niwaonyeshe vizuri how. Lakini huko on the other side, mkipita that kaliva the other side, if you unataka kujenga, unaona wako huku chini, huko they are owned by people, but hapa chini kabisa you have to pay like 170,000 ndio, lakini it's a bit risky kwa sababu si ati unapewa like a permanent title deed, unapewa unaishi tu hiyo 150 mnakuwa ni kama group mnatengeneza, yani like kila mtu anajuana huku chini, wanajuana wote, they always wana meeting every Sunday. Sikia vile nawapea mshene, I was told sasa you have to pay like 170,000 for you upewa kaploti ka kujenga. Yeah. And then si ati hakuna mtu ako na title deed, ndio maana unaona wamejenga hivyo eh. So sisi tunaenda kwa hii building hapa. Sisi tuna promote kila mtu. Sasa hapa ndio tunabekisha keki. This building you're seeing right here. Hapa kuna kang'ombe kako hapa. Hapa hata watu wanaweka ng'ombe. So yeah, that's all. Hata kuna watu wana glow nini? Kuna watu wana glow, wanaweka samaki pale chini, sijui ni zoom. Unaona mahali place kuna watu wameweka samaki? Hii place iko hapa chini.
Hapa kuna watu wanaweka samaki, sijui wanazitoa kwani chani inakuwaga na samaki? I don't know, but I bet pale ni samaki wameweka. Yeah. Ebu tell us if you want to explore more, to explain more about this place. Pale ndio nilikuwa mother alikuwa anasema ati tumeleta passion, but disappointment ni ati nilikuwa nimepanga ati tutashoot video na wao wakibake keki, but so unfortunate tunafika hawako, and sasa ikabidi tupee tu huyu mwenye ako hapo next passion. Nimekuwa nikiwa disappoint guys, sijui bwana vitu zangu haziendi vile nataka. Every time na plan vitu zina bako. Sasa sijui ni activities gani tutafanya leo. Anyway guys, let's see. Sasa hii ni kurudi nyumbani, we don't know what next we can do. Yeah. Sasa ile ndio ati King'ong'o, ndio Majengo. Now you can see Majengo vizuri. Unaona sasa? Sasa sisi tunaishi hapo juu. Na hiyo ingine ni town. You see? This is how Majengo looks like. Si mbaya, it's not that bad. Ati inakaa slums, imeenda ikiimprove. Hebu guys comment. Majengo is inakaa poa, inakaa tu haina waste. Unajua sahii kutoka watu waanza kucreate hii job ya waste. Machokosh wamekuwa wakitafuta hizo mavitu wanaokota, wana make environment ikuwe safi. You see how it looks like? Inakaa tu tao tu. You see? So guys, I'm back in town, eh? Can say. So I'm going to a place called AP Canteen. Hapa ndio huwa tunasikia kasola bana. Tunaenda kutafuta kuku bana. Tunaenda kutafuta ka lunch. So we are in here. Kwa entrance. Tunaingia. Let me show you. So guys, this is tulitoka kwenye tulikuwa. Tuka have lunch. Singeweza, nilikuwa manjaa, singeweza hata kukua kunini kushoot nikikula man. I was so hungry. Ni hard pia man. Nipe hizo mbili. So now I'm setting up the camera. Nianze kushoot. Nataka kushoot video moja. At least leo nimeamka na side. Jana I was so down. Guy, nilikuwa naona ni kama YouTube ni kama haiwork. It is not even working for me. But at least leo niko na psych man. Najaribu kuset up camera nianze kushoot at least one video. Si niliambiwa consistency. Now I'm working on that consistency. Nione kama itabia fruits. Huh? So sichezi, ni video after video. Huh? Ni kama hata nikiruka one day, the next day kuna a new video. So guys, make sure you subscribe. Nimeona at least kuna watu wameanza ku subscribe moja moja. Hiyo ndio inanipea morale at least na kama naanza kushoot video. So my day haijakuwa na a lot of activities. I was hoping nitapata huyo madam mwenye alikuwa anatupikia keki, ndio nilikuwa nafikiria nikienda at least nitakuwa na activities, nitaonyesha vile huwa wana bake keki na kuweka passion fruit if you want a passion cake, vile hiyo nini, juu huwa tunatumia passion fruits zenyewe, and then wakishapika keki wanakata wanaweka passion hapo katikati. I wanted to show you how they do it, but so unfortunate huyu mama amekuwa every time tunataka kwenda kushoot video hapatikani. So guys, maybe next time nitawapea your content. So now I want to shoot a video, alafu maybe I'll show you how my day will go. Sasa ni around 5, so hope mtapenda hiyo video hata kama itakuwa kidogo. Sawa, thank you. Acha tuendelee na video.